Kinachoendelea nchini Marekani, tunaambiwa maagizo ya rais ni chombo muhimu kwa yeyote ambaye anaongoza Marekani na kutaka kuacha kumbukumbu kwenye sera ya serikali, na inaonekana kuwa Donald Trump hana cha kupoteza muda katika hili. Kwenye urejeo wake katika ikulu ya Marekani, anatarajiwa kutia saini zaidi ya maagizo 200 siku ya kesho. Hii inajumuisha maagizo ambayo ni ya kisheria pamoja na mengineyo ya rais kama vile amri ambayo kwa kawaida sivyo. Trump ameahidi kuweka maagizo ambayo yataimarisha mipango ya kijasusi yenye kuhusisha akili mnemba, kuunda idara ya ufanisi wa serikali, kutoa rekodi ambayo inapatikana kuhusiana na mauaji ya John F. Kennedy ambayo yalitokea mnamo mwaka 1963, kuelekeza jeshi kuunda mfumo wa kujilinda wa Iron Dome, kukabiliana na makombora pamoja na kuondoa utofauti sera pamoja na usawa na ujumuishaji jeshini. Katika muhula wake wa awali alitia saini maagizo ya rais 220, anakwambia baadhi yalipingwa mahakamani. Anasema kwamba agizo la rais ni nini? Anasema ni amri ambayo inaandikwa na kutolewa na rais kwa serikali na haihitaji idhini ya bunge. Maagizo ambayo yanaanzia mabadiliko makubwa kabisa ya sera kama vile idhini ya Trump ya ujenzi wa mabomba mawili ya mafuta ambayo yanashindaniwa sana mnamo mwaka wa 2017 hadi kawaida kama vile maagizo ya Barack Obama kuhusu kufungwa kwa nusu siku kwa idara ya serikali siku ya mkesha wa Krismasi mwaka 2015. Mamlaka ya rais anakuambia pia kutoa maagizo ambayo yanatokana na idara ya pili ya katiba ya Marekani ambayo inasema kwamba mamlaka ya juu kabisa itakabidhiwa kwa rais wa Marekani. Pia wanasema wakati mwingine maagizo hufanywa wakati wa vita ama kuzuia tatizo la ndani ya nchi. Mnamo Februari mwaka wa 1942 Rais Frank D. Roosevelt alitia saini agizo ambalo lilisababisha kujengwa kwa vituo vya kizuizi kwa Wamarekani pamoja na Kijapani wapatao 120,000. Mnamo mwaka 1952 Rais Harry Truman alitoa agizo ambalo liliweka tasnia ya chuma chini ya udhibiti wa serikali ili kujaribu kuzuia shambulizi. Katika siku yake ya kwanza ofisini tarehe 20 Januari mwaka wa 2021, Bwana Biden alitia saini agizo la kuanza mchakato wa kujiunga tena na makubaliano ya hali ya hewa ya mwaka 2015 ya Paris ambayo mtangulizi wake Trump alijiondoa rasmi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani pia Antony Blinken alisema kwamba ilikuwa ni kusaidia sote kuzuia janga la joto la sayari. Wanasema nani awezaye kuyabadilisha maagizo hayo? Agizo la rais linapaswa kufanyiwa kazi ndani ya mipaka ya sheria na kwa nadharia kila moja iwe ambapo inapitiwa na ofisi ya mshauri wa kisheria na kuangaliwa uhalali wake. Hii sio jambo ambalo linafanyika kila wakati. Ikiwa agizo litachukuliwa kuwa limevunjika au limevunja mipaka ya kile ambacho kinakubaliwa, linaweza kuchunguzwa kisheria. Bunge linaweza pia kupitisha sheria ya kubadilisha agizo hilo, lakini rais bado ana kura ya turufu juu ya sheria hiyo. Kituo cha Katiba kimeeleza hayo. Pia wanauliza kwa nini yanahusishwa sana kisiasa. Maagizo ya rais yana utata kwa sababu yanakwepa idhini kutoka kwa bunge na kumruhusu rais kuchukua hatua kivyake. Warepublikani walifanikiwa kumshtaki Obama kuhusu sehemu ya mabadiliko yake ya huduma ya afya ya mwaka wa 2010, wakisema kwamba alikuwa amevuka mamlaka yake ya kikatiba alipocheleweshwa katika upande mmoja tarehe ya mwisho kabisa ya bima. Wanasema kwamba marufuku ya Trump ya kusafiri kwa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi ilikuwa na utata mkubwa, na Bwana Biden alimalizia alipoingia tu Marekani.
Pia rais pia anaweza kutoa agizo wakati wa bunge watachukua hatua pole pole sana au wakati rais anahisi kwamba anahitaji kufafanua maelezo ya sheria mpya. Frank D. Boles alitoa maagizo mengi zaidi ya 3721 wakati wa miaka 12 ya uongozi wake, huko Woodrow Wilson pamoja na Kevin Cordles walitia saini takribani 1803 na 1203 katika utawala. Trump ametia saini ya maagizo 220 katika muhula wake wa kwanza. Kwa kulinganisha, Joe Biden alitoa maagizo 160, Barack Obama pamoja na George Bush ambao wote walitumikia mihula miwili mfululizo walitoa maagizo 277 na 291 katika utawala. Wanasema pia kwamba je, rais mpya anaweza kutengua maagizo ya mtangulizi wake? Wanasema ndiyo. Anasema katika siku za hivi karibuni marais wamezidi kutumia maagizo yao kutengua yaliyopitishwa na watangulizi wao. Mnamo mwaka wa 2017 Trump alianza na agizo kuu ambalo lililenga bima ya afya maarufu kama Obamacare. Biden alibadilisha tamko la dharura katika utawala wa Trump ambalo lilisaidia kufadhili ujenzi wa ukuta katika mpaka wa Mexico na pia kumaliza marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi. Pia alirejesha Marekani kwenye makubaliano ya hali ya hewa ya Paris, huku Trump akirejea kwa muhula wa pili ameapa tena kutia saini msururu wa maagizo ndani ya muda mfupi tu baada ya kuapishwa ambayo yanahusu masuala kuanzia uhamiaji pamoja na kufukuzwa nchini humo hadi mazingira pamoja na haki za watu ambao wanabadili jinsia, yani mashoga. Pia wanauliza kwa nini yanahusishwa sana kisiasa. Maagizo ya rais yana utata kwa sababu yanakwepa idhini kutoka kwa bunge na kumruhusu rais kuchukua hatua kivyake. Warepublikani walifanikiwa kumshtaki Obama kuhusu sehemu ya mabadiliko yake ya huduma ya afya ya mwaka wa 2010 wakisema kwamba alikuwa amevuka mamlaka yake ya kikatiba alipocheleweshwa katika upande mmoja tarehe ya mwisho kabisa ya bima. Wanasema kwamba marufuku ya Trump ya kusafiri kwa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi ilikuwa na utata mkubwa, na Bwana Biden alimalizia alipoingia tu Marekani. Pia rais pia anaweza kutoa agizo wakati wa bunge watachukua hatua pole pole sana au wakati rais anahisi kwamba anahitaji kufafanua maelezo ya sheria mpya. Frank D. Boles alitoa maagizo mengi zaidi ya 3721 wakati wa miaka 12 ya uongozi wake, huko Woodrow Wilson pamoja na Kevin Cordles walitia saini takribani 1803 na 1203 katika utawala. Trump ametia saini ya maagizo 220 katika muhula wake wa kwanza. Kwa kulinganisha, Joe Biden alitoa maagizo 160, Barack Obama pamoja na George Bush ambao wote walitumikia mihula miwili mfululizo walitoa maagizo 277 na 291 katika utawala. Wanasema pia kwamba je, rais mpya anaweza kutengua maagizo ya mtangulizi wake? Wanasema ndiyo. Anasema katika siku za hivi karibuni marais wamezidi kutumia maagizo yao kutengua yaliyopitishwa na watangulizi wao. Mnamo mwaka wa 2017 Trump alianza na agizo kuu ambalo lililenga bima ya afya maarufu kama Obamacare. Biden alibadilisha tamko la dharura katika utawala wa Trump ambalo lilisaidia kufadhili ujenzi wa ukuta katika mpaka wa Mexico na pia kumaliza marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi. Pia alirejesha Marekani kwenye makubaliano ya hali ya hewa ya Paris, huku Trump akirejea kwa muhula wa pili ameapa tena kutia saini msururu wa maagizo ndani ya muda mfupi tu baada ya kuapishwa ambayo yanahusu masuala kuanzia uhamiaji pamoja na kufukuzwa nchini humo hadi mazingira pamoja na haki za watu ambao wanabadili jinsia, yani mashoga.